Kukaendelea hivyo tu, on and on and on, miezi tu inaendelea. Hapa sasa mi najipanga, nishajiambia sasa mimi hapa, hapana. Hmm? Kupata pesa vizuri, ashaanza kuenda hata tusichana, acha niongeze ada. Eh? Ilikuwa Disemba, watoto wameenda ushago. So, vile watoto wameenda si nimebaki peke yangu kwa nyumba. Sasa hiyo Disemba mie I was busy, kazi yangu nafanya ni ya kusimama, so nachoka. Ilikuwa ya December 24th usiku. Mpoa amekuja ameniambia anaenda out na brother yake. Sasa mimi nikasema mi siezi toka. Of course hakuwa anataka tutoke na yeye, but hata kama angetaka bado singetoka juu nilikuwa tired ile yenye hata singetoka. Nikamwambia it's okay, we enda ujibambe. Umesema unaenda na nani? Na brother yake. Si mi nikaingia nikalala. Unajua vile mtu umechoka ukianguka kwa bedi ni kulala na nikazima kabisa. Nikakuja kujisikia kesho yake ilikuwa around 6. Hii nashangaa kwani mpoa hakukuja. Nikasema it's okay, ni Christmas, wacha watu wajibambe. Akakuja hiyo 25th asubuhi, yeye alikuwa bado anaingia job. Kuna watu tu wanafanya job mpaka hiyo siku ya Christmas, eh. Akaenda, akakuja, aka freshen up, nini nini, akaniambia vile wamekaa usiku mzima wakijibamba. Mi nikamfurahia juu ni Christmas, watu wanafaa kuenjoy. So nikamwambia mlifanya vizuri sana juu sasa hata kwa nyumba ni kulala tungelala. 'Cause me I was tired, hata hakuna story tungefanya hapo kuongea or something. So si yeye akaenda. Sasa mi siendi job, nimekaa hapo tu, masaa inafika around 11. Brother yake anakuja. Brother yake kwanza alinicall akaniuliza, "Hey, ni aje fulani ako kwa nyumba?" Nikamwambia hapana, ameenda job. Oh, okay. Tena kidogo ananipigia ananiambia ati kuna kitu sijui nini inaendelea hapa, so I don't know. Nikamwambia kuja come kwa nyumba, niko hapo, kuja uniambie hapa kwa nyumba 'cause kwa simu sielewi. Kidogo kidogo nampata ndio chali amefika, akaingia kwa nyumba. Akaniambia ati unajua sasa so and so alifanya makosa, aliita msichana wa wenyewe sijui ni kutoka wapi, akamleta wameenjoy na yeye usiku mzima lakini hajafanya nini? Hajampea fare. Woi, nikasema mimi wii, mimi kuisha. Ate amefanya nini? Mimi kama nimelala, woi mama yangu. Nikamuuliza sasa huyu msichana ako wapi? Kumbe wamekuja na yeye na wako wengi na wasee wa motorbike wamemsindikisha kijeshi. Eh, so wakakaa. Nikamwambia huyu msichana, nikasimama kwa mlango, sikutaka aingie kwa nyumba yangu. Of course hapo hata mi nimejaa ngori. Nashangaa wewe unalala aje na bwana wangu, mpoa wangu, seriously. Sa hiyo mi niko hapa nimelala hapo nimechoka zangu. Okay, nikamuuliza mdemu. Ehe, kulienda aje? Akaniambia mi tulikuwa tunachat na yeye hivo. Akanitumia fare, demu ametoka Nakuru to Nairobi. Sasa asubuhi ameamka ameniambia anarudi, akapotea. Oh, mama yangu. Sasa nikamuuliza fare ya kukurudisha huko ni ngapi, akaniambia. Nikapigia mpoa simu nikamuuliza, sasa umeacha aje mdemu wa wenyewe, unamdanganya unarudi na unajua vizuri kabisa unaenda job, uli expect afike aje kwao? Oh, sijui nini nini, story mob. Sasa nikauliza huyu dem, alikuambia ako married ama ako na family? Ati ee, najua ako na family lakini aliniambia family wameenda home, hawako. Sa hiyo nilikuwa nataka kupea huyu mdemu fare tu imrudishe kwao. Juu si vizuri kuacha mtu stranded na wamesherehekea usiku mzima, wamefanya zao zao. Hey, mi nilikuwa nataka tu nimpee fare aende.
Sasa after kuniambia ati yeye nilijua ako na family. Yaani nikajaa ngori hivi nikasikia. Na ukakubali madam. Ati yeye aliniambia wameenda ushago. Nikasema basi. Kwa hivyo wewe ndio unaharibiki family za wenyewe. Eh? Sasa nimejaa ngori. Wacha nishike ule demu hivi. Nimvurute kwa nyumba nianze kumpiga, nikumpiga, nikumpiga. Hey! Unajua sasa nilikuwa nishakuwa mzuri kabisa kwake. Hakuwa na expect kama nitamuingisha kwa nyumba nimpige. Sasa makosa nilifanya sikufunga juu ningefunga ningempiga piga sana. But sasa vile sikufunga huyu brother yake akaingia, huyu demu akapiga nduru. Wale watu wenye walimleta huko chini wamejaza ngori, nilikuwa nakaa first floor. Wakakimbia wakakuja wakamtoa. Sasa nikamwambia sikupatii fare, enda. Vile ulijileta kutoka hapo na ulijua ni mtu ako na family, we pambana na hali yako. Woi, walinitukana. Wakaniambia ile mambo yenye sijaijua. Huyu dem sijui ni kaa walienda wakamchangia akaenda. But na feel bad, ingekuwa sahi. Hata kama angeniambia hivyo ningempea fare aende. But hiyo time sasa I don't know, ningempea tu because nimekuja kuelewa vile wanaume hudanganya wanawake. By the way, wanaume ni waongo. Ni waongo, anaweza danganya mtoto wa mtu hivi mpaka amuingishe hivi box. Kwa mwanaume kukuwa na ujanja ni ukuwe na akili hivi. Juu mwanaume atakuja kwako, atalia akuambie vile bibi yangu ananitesa, vile hata kwa hiyo nyumba sina amani, vile mimi ni watoto wangu wananirudisha hapo, vile hata mi sipewangwi chakula kwa hiyo nyumba. Mwanaume anaweza kakudanganya, umuhurumie mpaka ulie. Na saa hiyo ni uongo na anapenda bibi yake kabisa. Vitu zenye anafanya ameficha bibi yake kaa bangi asijue. So hiyo time sikuwa naelewa, ningepea mtoto wa wenyewe fare, arudie kwao Nakuru, aende akule Christmas yake na amani. So mi nilimharibia siku aki. Aki men,